Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha mkutano wa wake wa viongozi kuzungumzia masuala ya afya na lishe kwa mama, mtoto na kijana hapa jijini Bujumbura nchini Burundi. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo ni siku ya pili ya mkutano huu wa kimataifa wa wake wa viongozi wa Afrika wanaokutana hapa Bujumbura, Burundi. Mkutano huu unakwenda sambamba na maonyesho ya shughuli mbalimbali za wajasiriamali wa Burundi. Hebu niwatembeze katika mabanda ya maonyesho muweze kujua wajasiriamali wenzetu wa Burundi wameleta nini, na sisi pia wa Tanzania tupate fursa ya kuona jinsi wenzetu wanavyofanya biashara kwenye vibanda vyao. Niko kwenye kibanda cha kwanza. Kwenye kibanda hiki unaweza ukaona kazi za sanaa. Kuna picha nzuri nzuri zimepigwa na mtaalamu wa kupiga picha, alafu zimewekwa kwenye frame kubwa nzuri ya kupendeza. Lakini hapa mbele kuna mambo ya urembo wa wanawake. Wanawake na urembo huwezi kuwatoa. Na hapa Burundi kusema kweli vitu vinaonekana vizuri sana. Kuna dada mbele yangu atanitambulisha jina lake na kutuambia kidogo hii ni nini ambayo tunaona hapa mbele.
Jina langu Anais Ingabire. Hizi ni tunatengeneza kwa ya wanamke, wanamama, wanamke. Tunatengeneza kwa mapembe ya ng'ombe za huku Burundi. Kuna earrings, rings, bracelets, necklace. Kuna vitu vingi vya mzuri tunatengeneza huku Burundi kwa pembe za ng'ombe za huku Burundi. Asante.
Haya jamani, mnaona habari njema. Sisi Tanzania pembe za ng'ombe tunatupa. Hata ukienda pale soko la Vingunguti, yale machinjio ya Vingunguti, machinjio ya Pugu, unakuta pembe za ng'ombe zimetupwa. Hapa Burundi pembe za ng'ombe hawatupi, wanatengeneza urembo mzuri sana unapendeza wa pembe za ng'ombe. Lakini hii ni gold ama ni copper?
Brass, yeah.
Brass. Asante sana. Yaani kwa kweli ni kitu kizuri sana. Wale mnaotaka urembo wa pembe za ng'ombe mtapiga simu namba hii kwa huyu dada. Watazamaji, niko sehemu nyingine kwenye meza. Hii meza ina vitu vinaonekana kama ni beauty products. Na hivi vitu vina jina la Kiswahili kabisa, unaona Maisha. Maisha is a Swahili name, means life. Kwa hiyo hizi ni life products. Na mnaweza mkaona vitu vingi vingi kusema kweli, kwa sababu mimi si mtaalamu. Na hapa mbele yangu kuna warembo watatu. Can I know your names?
My name is Celine Kare Dushime.
My name is Anais.
Hi, my name is Maite.
Hapa tu tuko na lotion, oil na shampoo za nywele. Eh? Natural shampoo za nywele. Eh? Hapa ni skin products, ma skin products ya lip, eh? Na lipstick. Lipstick. It's a lipstick. Sijui wanaisemaje Mswahili. Hivyo hivyo. It's lipstick. Yeah, it's lipstick.
Na jina la Maisha mmepata wapi? Kwa sababu this is a Swahili name.
Yeah. This is Swahili name. Lakini tuko mu East Africa. Eh? Tuko mu East Africa, tunajua kama maisha ni maisha. Eh? It's a Swahili name. Burundi wanasemaga Swahili. Maisha ni name nzuri sana. Ni life. His name is Maite. And also the surname, right? It's Bizabishaka. So like it's a mix of both names and Maisha, Maisha, Maisha. Yes.
Na the way I can see both of you, you are beautiful girls. Has any of you taken part in Miss contest, Miss or anything? Jamani, hawa warembo nimesema wanaonekana ni warembo wazuri kwa Tanzania, tungewafai kwenye Miss Tanzania. Sasa nimejaribu kuwauliza kama mmeshiriki any Miss Burundi, Miss any Miss, any Miss.
I did. She did. Yeah, in the past she did.
And now we just promote this as it's beauty products made with natural ingredients. So we're trying to teach people that they can still use beauty products like lipstick, hair products, but still use products that are healthy. So we make products with natural ingredients. Yes.
Wewe ulishiriki Miss wapi?
Miss East Africa first edition ilikuwa hapa hapa. Second edition ilikuwa Tanzania. Yeah.
You're going to be one East Africa, na moja ya sababu za kufanya hiyo One East Africa ni pamoja na watu wa hizi nchi za Afrika tuoane. Mimi ningekuwa sijaoa hapa ningeondoka Burundi na mchumba. Asante sana. Tuko kwenye kibanda kingine, unaweza ukaona hereni mbalimbali za wanawake, na hizi hereni hata kwa kutazama unaona zote zimetengenezwa kwa product za natural, yani vitu ambavyo vinapatikana hapa hapa Burundi. Tukija hapa mbele kuna urembo na urembo, na huu urembo kwa kiasi kikubwa ni urembo pia wa shanga za wakina dada, wakina mama, na nadhani hizi tamaduni za Kiafrika zinafanana tamaduni kama za shanga shanga. Kuna muhusika wa hili banda atajitambulisha kidogo jina lake na kutuambia hiki nini ambacho tunakiona hapa mbele.
Naitwa Maona Yolonge, natumikia hapa Burundi.
Hii nini?
Hii ni shanga za mshingo na shanga za mshingo. Tuna zingine shanga hizi zinatengenezwa kwa za papier, ile karatasi ya kalendra. Ni hizi hizi.
Hizi
Hizi ni za muti.
za mti. Na wadada wa Burundi pia wanavaa shanga.
Tuna shanga zingine za tumboni ni hizi. Hizi ni shanga za tumboni za wanawake.
Unaona bwana, jamani, kuna baadhi ya vitu wa Tanzania tunakuwa wazito kuvitaja. Kwa mfano kuzitaja zile shanga. Kumbe zile shanga jamani zina jina zuri hapa Burundi, zinaitwa shanga za tumboni. Sasa kuna tatizo kusema shanga za tumboni jamani? Na wadada zetu wanapendeza na shanga. Hapa nimefika sehemu nyingine, na hii sehemu sasa ni ya mambo ya wadada, mambo ya wanawake, na kuna dada atanitambulisha jina lake, inaitwa Keza Pads.
Asante. Kwa majina naitwa Grace Ningejeje na kampuni inaitwa Uplifting the Girl Child. Hii kampuni tunafanya ma training kuhusu mambo ya wasichana, kuhusu menstruation health management kwa watoto wako katika miaka 11 na 17. Tunawapatia training ya menstruation health management. Sasa tumetengeneza kitambaa. Hii ni pedi wanatumia wakikuwa kwa menstruation. Hii pedi unaweza ukaiosha, ukaifua na unaweza kuitumia mara nyingi. Sasa hizi tulizitengeneza juu tuliona kuna watoto wengi hawawezi wakauza zile pads zenye pedi zenye ziko disposable. Yeah. Sasa tukasema tuwasaidie kupata hizi zenye wanaweza tumia, wanaosha, wanatumia tena.
Asante sana jamani, watoto wa kike ni watoto wetu. Sisi ambao tunakaa mijini na tunajiweza kidogo, watoto wetu wanaweza wakanunuliwa zile pads za dukani, lakini kwa wale watoto wa vijijini, kuna baadhi ya vijiji hali ya uchumi ni ngumu mno kiasi kwamba watoto wetu wanateseka. Hawa wadada wametengeneza mtindo wa kufanya watoto wetu wawe wasafi, wasiteseke. Wametengeneza pads ambazo ni washable, visodo tunaita kule Tanzania. Kazi nzuri sana.